Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Alama muhimu za wavuka kwa miguu maarufu kama zebra zimechakaa kiasi cha kutoonekana na watumiaji wa barabara ya Wazo Hill mkoani Dar es Salaam, huku taa za barabarani zikisemekana kuzima kila mara na kuwaka kwa dakika chache pekee, hali inayoweza kupelekea ajali kutokea. Barabara hiyo ina mteremko mkali ambao hupelekea ajali za mara kwa mara, ambapo wakazi wa eneo hilo wameziomba mamlaka kuhuisha tena alama hizo ili kupunguza ajali.
Kuna madhara kwa sababu kuna wageni wanapita, hawaelewi kama kuna alama za barabarani. Unafika kama pale mtu anapita au anaenda anasimama, inawezekana hata akapita traffic akakukamata, umesimama kwenye alama ya barabarani, lakini wakati wewe hujui zishafutika, ni kwamba hazionekani.
Alama hizi zimefutika, ni za muhimu sana, inatakiwa zijichoree tena zirudi kwenye hali yake, kwa sababu zinasababisha ajali nyingi sana hapa kama unavyoona.
Yani iko ni changamoto, na wangekuwa wanakuja kuweka zebra kwa mara kwa mara, kwa sababu wakipaka wanajisahau muda mrefu alafu zinafutika. Kwa maana pale inapoonekana unaonekana plain kabisa. Hamna zebra yani.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa Ruyaya wilayani Kilwa mkoani Lindi wamelalamikia kero ya kukatia umeme mara kwa mara, jambo linalosababisha shughuli nyingi zinazoendeshwa na nishati hiyo kusimama, ambapo changamoto hii inaelezwa zaidi na wafanyabiashara wanaodai biashara kudorora na kula hasara mara nyingi umeme unapokatika. Wakiongea na Kurasa, wananchi na wafanyabiashara wameeleza jinsi wanavyoathiriwa na hali hiyo.
Unakata karibia mara tatu mara nne, unachukua muda hadi kurudi. Unaweza ukakata kuanzia saa 1 kurudi saa 4, ukajitahidi kidogo ukajivuta hadi saa 5, ukakata tena saa 6 hadi saa 8. Hususan muda wa jioni sasa usiku ambao ndio unahitajika zaidi, ambao na uhitaji zaidi kwa matumizi hapa binafsi kwa mataa na vitu vinginevyo. Nakata moja kwa moja, yani kurudi labda kesho asubuhi.
Maana tunategemea mabanda, labda lile banda la video pale, utakuta umeme unakatika, wateja wanaondoka na wanakudai pesa zako. Isitoshe kama hivyo urudishaji wa pesa unarudisha vibaya, muda mwingine unachukua hela yako ndani unalipia pale, unazidi kurudi chini.
Tumefungua viwanda vidogo vidogo kama kuchomelea pale maulu ya mpira, lakini tunashindwa kuonyesha kwa sababu ya umeme kukatika katika kila dakika. Umeme naomba mimi usikatike katike.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Kunguru kata ya Goba mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali iweze kuwaondolea changamoto ya barabara kutoka Kunguru kwenda Kinzudi ambayo imekuwa ikipelekea vyombo vyao vya moto kuharibika. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya wananchi wa mtaa huo wanasema barabara hiyo ilitakiwa iwekwe lami, lakini mpaka hii leo imetelekezwa bila jitihada zozote.
Hii barabara ukiona inaelekea huku mbele, kuna baadhi ya nyumba na kuta zimevunjwa kwa ajili ya kuwekwa lami, lakini swala la lami kama lilipotea ghafla. Tunaomba serikali kuu itusaidie hii barabara kwa sababu ilishakuwa kwenye ratiba hiyo.
Na viongozi wetu wa serikali za mitaa watusikie malalamiko yetu haya au ombi letu hili la kuomba waturekebishie hii barabara. Kiukweli sisi kama madereva bodaboda inatupa changamoto kubwa sana katika ile eneo la kwa Ulomi mpaka tunapofika kule Mwembeni.
Na vile vile hata magari yanapishana kwa shida, na hatimaye saa nyingine inatokea hata abiria kuangushwa katika barabara hiyo, wanaingia kwenye mashimo. Vijana wanajitahidi kuweka vifusi na kuweka panga viroba, lakini bado mvua inaponyesha inaharibu vile vile.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali.
Kurasa.